Familia zinazoishi karibu na mto Tana viungani mwa mji wa Garissa zimeanza kuhama baada ya mto Tana kuvunja kingo zake kutokana na kuongezeka kwa viwango vya maji. Familia hizo zinasema kuwa japo zimeitikia wito wa serikali na idara ya utabiri wa hali ya hewa na kuwataka kuondoka, hazina mahali mbadala pa kwenda. Waathiriwa hao sasa wanahofia kikubwa kukumbwa na baa la njaa kutokana na uhaba wa chakula. Aidha, wanaishi kwa hofu kuwa watoto wao huenda wakapata magonjwa kutokana na hali duni ya mazingira kwenye kambi za muda.
Maji yameingia, yameanza juzi, leo ndo yamekuwa mengi. Hata manyumba zingine zimeanguka, vyombo vimeingia maji. Hivi twatoka na tujui penye twaenda. Twaenda pale lakini pakulala hakuna.
Nahamisha mzee mlemavu ambayo jana usiku amekwama kwa maji, namsaidia. Ndio sasa nimepeleka yeye, narudi vyombo yake namsaidia kumtoa ndani ya maji. Bado vitu zingine hata mbuzi bado iko kwa ndani ya maji, na nyumba yake imeporomoka.
Hata tukono wakati tulisema ya kwamba damu nyingine mbili tatu ichimbwe ili hii maji ikikuja iwekwe kwa hiyo damu, lakini ikiwachilia watu maskini ambaye hawana nguvu, kila siku inaharibu vitu yao, inaharibu mimea yao, inaharibu mfuko yao, kila kitu inakuwa na shida.